Lakini Simba walistahili kupoteza huu mchezo.
Simba alistahili?
Simba walistahili kupoteza. Pengine watu wanaweza sinielewe. Simba anaenda kucheza dabi ya Kariakoo, Simba anaenda kwenye ligi, Simba anaenda kwenye Champions League, si ndio? Na mashindano mengine na ngao jamii ndio hiyo dabi ya Kariakoo tarehe 12. Sasa unapofungwa kwenye michezo kama hii ya kirafiki, unaona makosa yako, unaona madhaifu yako. Ukienda kwenye hizi mechi serious, ukienda kwenye tournament serious, unajua kabisa nilikosea sehemu moja mbili tatu, unarekebisha sehemu moja mbili tatu. Lakini kama unashinda unajiona uko fiti, siku unaingia kwa confidence ile ile, unaenda unakandwa, unasema da.
Naam, karibu mwanamichezo, ni siku nyingine tena tunashuhudia mechi bora ambayo imepita na tamasha bora ambalo limewahi kutokea kwa wanasimba, na hapa tuko na Dauka Somba, chambuzi langu Malume Unjani.
Show na unjani.
Unjani.
Shosho.
Vipi, umeonaje performance ya Simba pamoja na tamasha kwa ujumla siku ya leo?
Tamasha lilikuwa zuri kwangu mimi, tukizungumzia kabla ya dakika 90 lilikuwa zuri, ubunifu mzuri, na nimempongeza Ahmed Ally kwa kile ambacho amekifanya, kwa sababu ile kuingia kumefanya kuteka lile tamasha, umenielewa. Lakini pia tazama namna ambavyo wamemtumia Simba, akamweka kwenye lile banda, yeye yuko juu ya lile banda, lakini baada ya kuingia akaenda kwenye turntable ya DJ, kapiga show pale, adhira akaikusanya katika kitu ambacho aliyekuwa CEO wa Simba Barbara Gonzalez amewaachia Simba, basi ni huyu Chinga Ahmed Ally anafanya kazi yake nzuri, na nilisema itachukua muda mrefu, yani sidhani kama Simba watapata mtu katika idara ya habari ambaye anaweza kufanya hata nusu ya majukumu ya Ahmed Ally, kwa sababu binadamu hatufanani, anaweza akaja mwingine, lakini to me Ahmed Ally amecement kile ambacho amekifanya, anafanya kazi yake vizuri. Ni full package, atatambulisha wachezaji, ataisemea timu, atafanya kila kitu katika nafasi yake. Lakini pia hata show nimependa mpangilio mzuri, wamepeana nafasi, wasanii wameperform vizuri, kila kitu kilikuwa superb. Labda changamoto inaweza ikaja uwanjani kwa sababu michezo kama hii Simba na Yanga ukipoteza wao wanaga sijui mechi ya kirafiki sijui nini, ukipoteza watakutania tu. Lakini Simba walistahili kupoteza huu mchezo.
Simba alistahili?
Simba walistahili kupoteza. Pengine watu wanaweza sinielewe. Simba anaenda kucheza dabi ya Kariakoo, Simba anaenda kwenye ligi, Simba anaenda kwenye Champions League, si ndio? Na mashindano mengine na ngao jamii ndio hiyo dabi ya Kariakoo tarehe 12. Sasa unapofungwa kwenye michezo kama hii ya kirafiki, unaona makosa yako, unaona madhaifu yako. Ukienda kwenye hizi mechi serious, ukienda kwenye tournament serious, unajua kabisa nilikosea sehemu moja mbili tatu, unarekebisha sehemu moja mbili tatu. Lakini kama unashinda unajiona uko fiti, siku unaingia kwa confidence ile ile, unaenda unakandwa, unasema da, mbona kama sielewi. Lakini mechi kama hizi ni nzuri ukapoteza ili kujua mahala ambapo unavuja. Na kwa kitu kingine pengine nahisi kama Fadlu ameficha White, kumradhi, nahisi kama Steve Barker, yes, nahisi kama Steve Barker ameficha White kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji kama wamecheza katika maeneo ambayo sio yao.
Beka.
Ukiangalia Semfuko, kuna muda Mligo alirudi katika eneo ambalo sio lake, lakini sitaki kujaji sana katika namna ambavyo amecheza kwa sababu hawezi kuanika siri zake zote kwa sababu mtani anamwangalia. Nitakukumbusha kuna kipindi Gamondi alikuwa anakuja kuangalia mechi za Simba, Simba akanasema kama vipi aje hata kule Bunju tunamkaribisha, watu wakanachukulia poa. Dabi ilivyokuja kana ngapi mkono. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa wazi. Unapocheza katika eneo la wazi ambapo watu wanapotazama, hata wapinzani pia wanakuangalia. Wakikuangalia wanajua huyu tumwadhibu katika maeneo moja, mbili, tatu. Lakini pia tukija kwa upinzani, wachezaji wa Police Kenya tumii walikuwa fiti sana. Tazama katika physical battle. Kuna muda Duchu alikuwa anataka kufanya attempt kupiga cross, nakumbuka yule namba 3 wa Police Kenya akaja akautoa ule mpira akagongana akaumia. Akachukua muda kurudi. Njoko akagoma, akumaliza, akatoka. Njoko Libasse kuna muda mpaka akakaa chini. Njoko Kibabage pia kuna muda mpaka akakaa chini. Lakini wachezaji wa Police Kenya wakikutana na hii physical battle na wachezaji wa Simba, wao walikuwa wanafanyaje? Wanainuka chapo, wanaendelea na matizi. Wanaendelea na mchezo. Kwa hiyo unakuja kuona pengine kuna changamoto ya fitness kwa wachezaji wa Simba. Siwezi nikahukumu 100%, lakini tuwape pongezi hawa wachezaji wa Police Kenya. Na hata ukitazama namna ambavyo Marking yao ilikuwa nzuri, walikuwa wako very compact wakiwa hawana mpira, wanakuacha unacheza katika eneo lao, lakini wakichukua wanakuja katika eneo lako. Nafasi moja ambao waliipata ya dhahabu waliibadilisha, na wameibadilisha kupitia Elvis Rupia. Rupia amecheza katika ligi hii, umeelewa, amecheza Tanzania, anazijua timu zetu, hakutumia nguvu na mpira umekuja katika eneo lake. Striker anacheza ndani ya box la mpinzani. Kwa hiyo mali imekuja, akaipress akafunga very easy. Kwa hiyo Simba pia wanatakiwa kufanya kazi katika eneo lao la ushambuliaji. Nafasi kadhaa wamezipata, wameshindwa kuzibadilisha kuwa magoli. Na tukipiki mchezaji mmoja mmoja, Keletso Makgalwa super performance nzuri sana kwangu mimi, amenikosha, amekimbio, dribbling, namna ambavyo ametengeneza hatari katika eneo la hatari la wapinzani, ametengeneza baadhi ya fouls ambazo pengine kama Simba angezitumia vizuri wangeziconvert. Na tusimalize maneno kwa sababu ligi bado ipo, lakini kuna namna Simba anatakiwa kufanya kazi hasa katika eneo ambalo wanacheza Chama.
Hapo hapo kwenye kufanyia kazi. Umeangalia performance ya forward wao leo Dumbia namba 9 ambaye amesajiliwa, performance yake umeridhishwa nayo na kitu gani unahisi anatakiwa aongeze kwa kipindi hiki?
Fadu amenikaa sana eh? Steve Barker. Steve Barker ana kazi ya kufanya kumbadilisha Dumbia. Unajua Dumbia kitu ambacho kingine kinamwathiri, anataka kuprove, anataka kutuonesha kwamba jamani, mimi ni mshambuliaji, nilipotoka huko nilikuwa nafunga. Sasa ile kutaka kuprove ipo akilini. Akikosa nafasi anakamia aonyeshe, inamwathiri. Kadri mali inavyokuja anapoteza. Kadri mali inavyokuja, kuna muda aliingia yeye wavuni baada ya kuingia mpira, yani unaona kabisa ana uchu wa kufanya kitu. Umenielewa? So Steve Barker ana nafasi na ana muda wa kumbadilisha, kumuondolea pressure, lakini pia vile vile kumpa nafasi. Mshambuliaji anapokosa nafasi haimaanishi ni mbaya, anachotakiwa kupewa nafasi zaidi ili kuendelea kufanyaje, kumpa confidence. Wapo wachezaji waliokuja hapa mechi za awali tulisema mbona wanakosa kosa nafasi, lakini kadri siku ambazo zilivyosonga walivyozoea kwa waka perform.
Goli ambalo limepatikana.
Kigeni anaonekana ni favorite na ni tishio kwa wapinzani wa Simba Sports Club.
Mimi kwangu mimi ni yule kocha. Yaani kwa upande wa Police Kenya, yule kocha alikuwa na mbinu nzuri sana. Tazama namna ambavyo aliwaruhusu Simba wacheze, lakini tazama ambavyo walivyokuwa wakifanya marking. Walikuwa wakisogea wote, wakirudi wanarudi wote, lakini pia hata kwenye defending walikuwa very compact, na hata namna ambavyo Simba wajua kulikuwa kuna muda wanashindwa kupita katikati. Umenielewa? Hatukumuona Chama leo kwenye ubora wake. Walikuwa wanatumia sana wide areas, wanatumia Aura, wanamtumia Libasse, lakini ukisema uje katikati walikuwa wamejaza watu wengi katika eneo la kati. So mbinu za ule kocha kwangu mimi ndo naweza nikasema ndo mchezaji hatari.
Somba, tumeona Eno Loemba leo na ni moja ya surprise ambayo wanasimba wengi wamependezwa nayo kuona performance yake. Pengine una kitu gani cha kumuongezea na kuzungumzia kidogo tu?
Ino Loemba labda kwa wale ambao walioangalia kwa jicho la juu juu, yaani kwa nafasi yake hatakiwi kusifiwa kwa kukaba sana, sijui kufagia. Kuna muda alikuwa ana force naye afunge watu wamuone. Alifanya attempt ambayo kulikuwa na mwenzake upande wa kulia, alikuwa anampasia anaingia ndani, wanatengeneza nafasi, wanaiconvert na kwa goli. Lakini yuko na mpira ana dribble, ana dribble, ana dribble, anapiga nje. Kukosea ni kawaida kwa mchezaji, huwezi kumhukumu kwa kosa moja, lakini anatakiwa kujitafakari zaidi, kwa sababu Simba ni kama wamempa kipindi cha pili cha kujiuliza katika kipindi hiki, umenielewa? Yani kwa aina yake ya uchezaji, daraja la Simba ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo anayo nafasi ya kujifikiria mara mbili. Tazama hata wakati anatambulishwa hakuwa kama alikuwa anaonekana kama hana furaha. Wenzake wanaingia, wanafurahi, wanakimbia, wanawapongeza mashabiki kwa kuja, wanafurahi, lakini yeye alikuwa anatembea kawaida. Kwa hiyo ukimwangalia unaona kabisa kichwani mwake Ino Loemba hayuko sawa. Ndio maana alivyopata nafasi leo alikuwa anataka kuprove, which is kila sehemu alikuwa anapatia, lakini kuna makosa alikuwa anayafanya. Kwa hiyo kwanza atulize akili. Akitaka kuprove kwa nguvu ndivyo ambavyo anavyozidi kukosea kwa nguvu.
Unadhani tarehe 12 kutakuwa na bado tena kutokana na performance ya siku ya leo, au tuseme kwamba leo ni siku ya tamasha, hatuwezi kupima viwango vya wachezaji?
Huwezi ukajaji mechi ya Simba na Yanga kwa ajili ya haya matamasha. Unajua haya matamasha ni mazuri, yanakuonyesha madhaifu yako, lakini ukiangalia Simba katika eneo analocheza Chama inabidi wapate mbadala, kwa sababu Mpaka leo hii Simba anamtegemea Chama. Yaani kwamba eti Chama asipokuwepo basi inaweza ikawatia maji tia maji. Chama anamaliza unajua eh? Aanzi unajua. Muda ndio maji ya jioni, lakini anatakiwa kupumzishwa. Sio wiki in wiki out yeye acheze. Cheze mechi moja, anapumzishwa mbili tatu, akusanye nguvu, apunguziwe majukumu mengi. Yaani kumbebesha ule mzigo kwamba Chama utacheza mpaka uzeke hapa au ufe hapa. Hapana. Yaani Simba hatakiwi kumtegemea Chama huyu.
Tumeona maingizo mapya, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao wametoka kwenye vilabu vya kati, nikizungumzia Coastal Union na baadhi ya vilabu vingine. Bakari Msimu, kwa dakika chache ambazo umemuona, unaona akileta chachu au akileta impact yoyote kwenye klabu ya Simba?
Yeah, mchezaji mzuri, cha kurekebisha tu kwenye final third, yani kwenye umaliziaji, eneo la mwisho, yani kutengeneza nafasi zaidi. Kama anafunga basi afunge, ni kitu kidogo tu, yani finishing tu, lakini sio mchezaji wa kumbeza.
Matumaini, tumeona ubunifu wa Simba tena Ahmed Ally. Uliyatarajia haya kuyaona kwa Simba?
Yeah, nilizungumza hapa kabla hujafika, ameni surprise kwa sababu amefanya kitu kikubwa sana, kwa sababu tazama namna ambavyo alivyoingia, amekusanya ile crowd, ameiweka kwa pamoja, ubunifu, watu wakawa wanasubiri je.